Mambo vipi mwanafamilia wa Enea TV? Leo ni siku nyingine na bila shaka na imani wewe ni mzima wa afya kabisa. Sisi hapa studio Mjengoni tupo salama, tupo wa afya kabisa, tupo njema kabisa. So leo tumekuletea listi ya wachezaji wa Yanga ambao ni tishio kwa klabu ya Simba na kwa klabu nyingine pia. Kama unavyojua hiki ni kipindi cha usajili na Yanga wanaendelea kufanya usajili, lakini pia Simba wanafanya usajili. Sasa hawa ni wachezaji wanne wa Yanga ambao wamekuwa tishio sana kwa klabu ya Simba. Kama unavyojua Yanga na Simba siku zote wao huwa ni watani wa jadi. Yes, wao huwa ni watani wa jadi. So kitu anachokifanya Yanga kwa namna moja au nyingine kinaweza kikawatishia Simba kama kikifanywa katika uimara fulani. So hii ndio listi. Mchezaji wa kwanza ni
Hello wananchi, I'm still here.
Yes, Aziz Ki ndiye mchezaji wa kwanza ambaye tunaweza tukasema ni tishio kwa wanasimba. Zilizuka skendo hapa nyuma kwamba Aziz Ki ataenda kusajiliwa Simba, lakini tumeona finally Aziz Ki amerudi Yanga. Kwa hiyo kwa namna moja au kwa namna nyingine utaona ni jinsi gani Aziz Ki anavyozidi kuendelea kuwatishia mashabiki wa Simba au kuitishia Simba kiujumla. Kwa huyu ndiye mchezaji wa kwanza Aziz Ki aka Master Ki, mzee fulani hivi wa mashuti. Bila kusahau huyu ndo mchezaji ambaye kwenye ile game ya ambao alikuwa anacheza na Mamelodi, ilikuwa ni robo finali ile, alipiga goli pale likakataliwa na ikazua mtafaruku mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii lile goli lake. So Aziz Ki baada ya kukosa lile goli, ofa zilikuwa nyingi, lakini dakika ya mwisho tumekuja kuona Aziz Ki amebaki Yanga. Kwa huyu ndo mchezaji wa kwanza ambaye kwa namna moja au nyingine anaenda kutishia timu ya Simba au anaenda kutishia mashabiki wa Simba au timu nyingine ambazo zipo katika mtanange huu wa kuwania ubingwa katika msimu huu. Yes, Prince Dube ndo mchezaji wa pili ambaye tunaweza tukasema ni tishio kwa wanasimba au tishio kwa timu nyingine ambazo zitakabiliana na Yanga kwa namna moja au nyingine. Huyu pia wanamuita Smile Killer. Ni mshikaji fulani hivi ambaye ukimuona anakuwa na smile, lakini akishafika kwenye mazingira yupo na kipa au yupo na goli waga acheki. Yaani yeye waga anaua tu. Sasa wakamuita Smile Killer. Yes, huyo hapo wanamuita Prince Dube. Huyu ndo mchezaji wetu wa pili ambaye kwa namna moja au nyingine anaenda kuwa tishio kwa timu ya Simba katika msimu huu. Sasa Pacome anaenda kuwa mchezaji wa tatu ambaye anaenda kuwa tishio kwa timu ya Simba. Yes, mzee wa mabriji huyu. Kama tunavyojua Pacome waga afanyi makosa. Watu wanamuita daktari wa bolu huyu, profesa kabisa huyu. Oya, ni hatari sana. So Pacome anaenda kuwa mchezaji wa tatu ambaye ataenda kuitishia au ataenda kuitikisa Simba au anaenda kuwa mchezaji wa tatu ambaye anaitishia Simba katika msimu huu. So Pacome ndo kama tunavyomjua kaida yake waga hafanyi makosa. Wanamuitaga mzee wa bridge. Yaani kama kila mtu anajua hapa, Pacome ana uwezo wa kukaa na mpira muda mrefu sana. Yes. Na huwa akiwa na mpira huwa acheki na kima, afanyagi makosa. Sasa wewe kumuita jina la profesa haikuwa kimakosa. So Pacome ndo anakuwa mchezaji wa tatu kuhakikisha anaenda kuitishia au kuwafanya mashabiki wa Simba wawaze kidogo.
Mimi naitwa Clatous Chota Chama aka Triple C au Mwamba wa Lusaka. Wananchi, napenda sana mpenzi wenu na mmenikaribishia vizuri. Sasa hivi tu ndio tumemaliza shoot yangu ya kwanza. Asanteni sana wananchi, tukutane uwanjani.
Locomotive Defense. Oya, sasa Chama anaenda kuwa mchezaji wa nne ambaye kwa namna moja au nyingine anaenda kuwa tishio kwa wanasimba au anaenda kuwa tishio kwa timu ya Simba. Kama tunavyojua mwanzo Chama alikuwa ni mchezaji wa timu ya Simba, lakini kwa msimu huu tunaona ni jinsi gani mashabiki wa Simba walivyoumia baada ya kumkosa Chama na kuhamia Yanga kuwa mwananchi rasmi. Sasa wewe kama shabiki wa Simba utapinga nini wakati uwezo wa Chama unaujua? Sasa Chama sasa hivi yupo Yanga, so utaweza kuona kwa namna gani hapa akiwa Chama pale Pacome, kule Aziz Ki, kule akiwa Smile Killer, utaona ni jinsi gani timu ya Yanga na wachezaji hawa wanne wanaenda kuwa tishio katika asilimia hizo dhidi ya timu pinzani. Mwamba wa Lusaka kabisa huyu, Master Brain. Mzee wa kutoa assist huyu. So huyu ni mchezaji wa nne ambaye anaenda kuwa tishio kwa timu pinzani ambazo zitakutana na Yanga katika msimu huu. So hiyo ilikuwa ni listi ya wachezaji wanne ambao wanaenda kuwa tishio kwa timu ya Simba na timu pinzani ambazo zitakutana na Yanga katika msimu huu. Mmoja anaitwa Chonks Senior, na usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kucomment, nini maoni yako, nini kimekosewa, au wewe unaona wachezaji wapi wengine ambao tumewasahau? Kwa maoni yetu sisi Enea TV tumeona hawa wanne ni wanaenda kuwa tishio kabisa. Wewe maoni yako unasemaje? Toa comment zako hapo, usisahau kusubscribe, kulike na kushare hii video ili kuwafikia watu wengi sana. Yes, we out man.